Masjid Sunna TV.
نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم يا رب إنا نعوذ بك من عذاب النار، آمين يا رب العالمين. Enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, bado tunaishi katika masiku matukufu, masiku bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo bado katika kumi la mwanzo ambalo hujulikana kama kwa kumi la rehma, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mtukufu karibu tutalingia kumi la pili. Ndugu zangu Waislamu watukufu, katika darsa yetu hii inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mtukufu tutazungumzia nukta ambayo pengine imekithiri maswali yake kuulizwa na watu pengine kufahamu vibaya. Kwa hiyo ni fursa ya kuelimishana katika neno ambalo kidini hujulikana kwamba albid'a. Kwa sababu ya watu wengi kutokufahamu, ndio maana ikapendelewa kwamba tutumie fursa hii ya leo tuweze kufahamu vizuri nini tunapozungumzia kitu bid'a, au kwa lugha nyingine umuhimu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ama hakika neno albid'a kwa maana ambayo ilikuwa maarufu kwetu tuseme alhadathu wa mabtudia min ad-dini ba'da al-ikmal, ni mambo ambayo yamezuliwa, ambayo yamekuja katika dini, yaliyozuliwa au mambo mapya mapya ambayo yamekuja katika dini baada ya dini kuikamilisha yule mbora, naye ni mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tutakuwa tunaita bid'a, ama itakapokuwa kwamba labda inaitwa bid'a dhalala au hasana, hayo tutakuja kuona katika mada yetu ambayo tunahisi ni mada ambayo au nukta ilikuwa muhimu katika jamii yetu kuweza kuifahamu. Katika mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kila anapokuwa anatoa mawaidha, anahadhir, basi alikuwa akitanguliza hadithi maarufu ili kuonesha au kutoa tahadhari kwa watu kwamba kuna haja muhimu sana kuangalia na kuchunga kitu kinachoitwa bid'a, ili kwamba isije kaleta mzozo katika dini yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema maneno ambayo akitanguliza katika mawaidha yake, ikiwa ni mawaidha ya ndoa au ni hutuba za Ijumaa au hutuba za Idi, alikuwa haachi kusema inna ahsanal hadithi kitabullah, hakika ubora wa mazungumzo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ubora wa uongofu ni ule uongofu ambao walikuja nao Nabii Muhammad Rehma na Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie juu yake, akisema hivyo mwenyewe, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha, na mambo ya shari ni mambo haya mapya mapya katika dini, ambayo mambo hayo pengine yalikuwa hayana ufumbuzi au sheria hayakubali kuingia katika dini. Mtume akisema ni mambo ya shari katika dini. Wa sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a, na kila jambo jipya tunalihesabu kama ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi basi ni upotofu. Wa kulla dalalatin finnar, na kila upotofu mwisho wake unakuwa ni moto. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu za moto, ndugu Waislamu. Kwa hakika jambo moja ambalo muhimu sana ndugu Waislamu, ama tukiita kwamba tahadhari ya bida au tukiita kwa lugha nyingine umuhimu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kujua kwamba huyu mtume ameletwa kwetu ili atuongoze. Mwenyezi Mungu mtukufu amemchagua mtume ili aje kwetu atuongoze, na kwa hakika ameifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 25 katika hali ya ubora na katika hali ya umadhubuti mno, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe anamsifu huyu mtume, anamwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kwa hakika wewe Nabii Muhammad unaongoza katika njia iliyonyoka. Kwa hivyo akaongoza na akaelekeza kama vile ambavyo alivyoamrishwa na Mola wake, akaifanya kazi hiyo nzuri sana kiasi ambacho anamaliza muda wake katika Hijjatul Wadaa. Mtume anaonesha ishara kwamba kweli kaifanya kazi hiyo. Katika hija ya kuaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo alitoa hutuba ndefu kabisa, hutuba refu, akawaidhi sana hivyo. Ikawa katika mawaidha yake akasema, waliokuwa wapo hapa wanifikishie ujumbe huo kwa waliokuwa hawapo. Akaonya akasema, kwa hakika ni siku yenu hii tukufu, katika mji wenu huu mtukufu, katika mwezi wenu huu mtukufu, ni haramu Waislamu kwa Waislamu kumwaga damu au kudhulumiana mali. Na miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza siku hiyo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia maswahaba, hal ballaghtu, jamani, nimefikisha ujumbe. Maswahaba wakasema ballaghta risala, umefikisha. Halafu akageuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni ishara kuonesha kwani kweli amefanya kazi hiyo vizuri, akasema kumwambia Mola wake, Allahumma shahad anni ballaghtu risala wa addaitu al-amana wa nasakhtu al-umma wa jahadtu fillahi haqqa jihadihi hatta atani al-yaqin. Anamwambia Mola wake kwamba Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba mimi anni ballaghtu risala, nimefikisha ujumbe, wa addaitu al-amana, nimetekeleza amana ambayo kwa umenipa, wa nasakhtu al-umma, na vile vile nimenasihi umma kama vile ambavyo inatakiwa. Kwa maana hiyo tufahamu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi nzuri ambayo ameamrishwa na Mola wake kutufikishia sisi. Sasa katika tahadhari ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitoa ni hii, kuongeza mambo katika dini ambayo yalikuwa hayapo wakati wake, hakuamrisha wala vile vile hawakufanya wale maswahaba waongofu, hawakufanya mambo hayo wale maswahaba waongofu ambao mwenyewe aliashiria akasema khilafa yangu ni miaka 30. Miaka 30 hiyo ikawa imekuja kama utaratibu ambao khalifa wa kwanza alikuwa ni Saidna Abu Bakar bin Siddiq, halafu akakamata Umar bin Khattab, akakamata Uthman bin Affan, na akatimiza miaka 30 hiyo Saidna Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum. Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupendelea kheri watu wake kwamba hataki atuingize motoni, akatuhadharisha katika Qurani akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na wahadhari Na watahadhari sana wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watahadhari sana na wale ambao wanakwenda kinyume na maamrisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, isijekafika mtihani, au yusibahum adhabun alim, au isijekawafika adhabu kali. Adhabu kali ya gani hiyo? Ya kwamba wao wamekwenda kinyume na yale maamrisho ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kafanya kazi nzuri ya kufikisha ujumbe na kwa kweli hakuacha kitu. Na jambo la msingi la kuzingatia, ndugu Waislamu, ni kujua kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume ambaye alikuwa anaupenda umma wake laita alqiyas. Wakati mitume wengine wakizungumza habari nyingine, basi lugha ya mtume ilikuwa ummati, ummati, kila wakati ummati, ummati, umma wangu, umma wangu. Na akazungumza sasa kwamba mimi nimemwomba Mola wangu maombi mbalimbali amenikubalia, lakini kuna ombi moja nilikuwa nimemwomba kwa umma wangu, lakini hili halikukubaliwa. Akalitaja kwamba nilimwomba Mola wangu kwamba yale makosa